Ayubu anabarikiwa kwa mara nyingine tena na Mungu na hashtakiwi tena na Shetani. Miongoni mwa matamko ya Yehova Mungu ni maneno kwamba nyinyi hamkusema kunihusu kile kilicho sawa, kama alivyofanya mtumishi wangu Ayubu. Ni nini kile ambacho Ayubu alikuwa amesema? Ni kile tulichozungumzia awali, pamoja na kile ambacho kurasa nyingi za maneno kwenye kitabu cha Ayubu ambacho Ayubu amerekodiwa kuwa alisema. Katika kurasa hizi nyingi za maneno, Ayubu hajawahi hata mara moja kuwa na malalamiko au mashaka yoyote kumhusu Mungu. Yeye anasubiria tu matokeo. Ni kusubiri huku ambako ndiko mwelekeo wake wa uaminifu, matokeo yake yakiwa, na kutokana na maneno aliyomwambia Mungu, Ayubu alikubaliwa na Mungu. Alipovumilia majaribio na kupata mateso ya ugumu, Mungu alikuwa upande wake, na ingawaje ugumu wake hukupunguzwa na uwepo wa Mungu, Mungu aliona kile alichotaka kuona na kusikia kile alichotaka kusikia. Kila mojawapo ya vitendo na maneno ya Ayubu kiliweza kufikia macho na masikio ya Mungu. Mungu alisikia na akaona, na hii ni ukweli. Maarifa ya Ayubu kumhusu Mungu na fikira zake kumhusu Mungu katika moyo wake wakati huo, katika kipindi hicho, hazikuwa kwa hakika kama zile za watu wa leo, lakini katika muktadha wa wakati huo, Mungu aliweza kutambua bado kila kitu alichokuwa amesema, kwa sababu tabia yake na fikira zake ndani ya moyo wake na kile alichokuwa ameelezea na kufichua kilikuwa tosha kwa mahitaji yake. Katika kipindi hiki cha wakati ambao Ayubu alipitia majaribio, yale ambayo alifikiria katika moyo wake na kuamua kufanya yaliweza kumwonyesha Mungu matokeo yale ambayo alimtosheleza Mungu, na baadaye Mungu akayaondoa majaribio ya Ayubu. Ayubu akaibuka kutoka kwenye matatizo yake na majaribio yake yakawa yameondoka yasiwahi kumpata tena yeye. Kwa sababu Ayubu alikuwa tayari amepitia majaribio na akawa amesimama imara katika majaribio haya na akamshinda kabisa Shetani, Mungu alimpatia baraka ambazo kwa kweli alistahili. Kama ilivyorekodiwa katika Ayubu sura ya 42 mstari wa 10, 12, Ayubu alibarikiwa kwa mara nyingine tena na akabarikiwa zaidi ya hata mara ya kwanza. Wakati huu Shetani alikuwa amejiondoa na hakusema tena au kufanya chochote, na kutoka hapo kwenda mbele Ayubu hakuhitilafiana tena na Shetani au kushambulia Shetani, na Shetani hakutoa mashtaka tena dhidi ya baraka za Mungu kwa Ayubu. Ayubu aishi nusu ya mwisho ya maisha yake katikati ya baraka za Mungu. Ingawaje baraka zake wakati huo zilikuwa tu zinajumuisha kondoo, ng'ombe, ngamia na rasilimali za dunia na kadhalika, baraka ambazo Mungu alitaka kumpa Ayubu katika moyo wake zilikuwa mbali zaidi na hizi. Kwa wakati huo ziliporekodiwa, ni aina gani za ahadi za milele ambazo Mungu alipenda kumpa Ayubu? Katika baraka zake kwa Ayubu, Mungu hakugusia au kutaja kuhusu mwisho wake, na haijalishi umuhimu au cheo ambacho Ayubu alishikilia ndani ya moyo wa Mungu, Kwa ujumla, Mungu alikuwa akimtambua katika baraka zake. Mungu hakutangaza mwisho wa Ayubu. Hii inamaanisha nini? Wakati huo, wakati mpango wa Mungu ulikuwa bado haujafikia sehemu ya kutangaza mwisho wa binadamu, mpango huo ulikuwa bado uingie kwenye awamu ya mwisho ya kazi yake. Mungu hakutaja chochote kuhusu mwisho, huku akimpa binadamu baraka za rasilimali za dunia tu. Maana ya hii ni kwamba nusu ya mwisho ya maisha ya Ayubu ilipita katikati ya baraka za Mungu, na hii ndiyo iliyomfanya kuwa tofauti na wale watu wengine. Lakini kama wao alizeeka, na kama mtu yeyote yule wa kawaida, siku ilifika ambapo aliuambia ulimwengu kwa heri. Na hivyo imerekodiwa kwamba kwa hivyo Ayubu akafariki akiwa mzee na aliyejawa na siku. Ayubu sura ya 42 mstari wa 17. Nini maana ya akafariki aliyejawa na siku hapa? Katika enzi ya kabla Mungu kutangaza mwisho, Mungu alimwekea Ayubu matarajio ya maisha ambayo angeishi, na wakati umri huo ulipofikiwa, alimruhusu Ayubu kuondoka kiasili kutoka ulimwengu huu. Kutoka baraka ya pili ya Ayubu hadi kifo chake, Mungu hakuongezea ugumu wowote. Kwake Mungu, kifo cha Ayubu kilikuwa cha kiasili na pia kilihitajika, kilikuwa kitu cha kawaida sana na wala si hukumu au shutuma. Alipokuwa hai, Ayubu alimwabudu na kumcha Mungu. Kuhusiana na ni aina gani ya mwisho aliyokuwa nayo kufuatia kifo chake, Mungu hakusema chochote wala kutoa maoni yoyote kuhusu hilo. Mungu ni mwenye busara katika kile anachosema na kufanya, na maudhui na kanuni za maneno na vitendo vyake yanalingana na awamu ya kazi yake na kipindi anachofanyia kazi. Ni aina gani ya mwisho ambayo mtu kama Ayubu alikuwa nayo katika moyo wa Mungu? Je, Mungu alikuwa amefikia aina yoyote ya uamuzi katika moyo wake? Bila shaka alikuwa. Ni vile tu hili lilikuwa halijulikani kwa binadamu. Mungu hakutaka kumwambia binadamu wala hakuwa na nia yoyote ya kumwambia binadamu. Na hivyo, kwa kuongea juu juu tu, Ayubu alikufa akiwa amejawa na siku, na hivyo ndivyo maisha ya Ayubu yalivyokuwa. Gharama iliyoishi kwa kudhihirishwa na Ayubu wakati wa maisha yake. Je, Ayubu aliishi maisha ya thamani? Thamani yake ilikuwa wapi? Ni kwa nini inasemwa kwamba aliishi maisha yenye thamani? Kwa binadamu, thamani yake ilikuwa gani? Kutoka katika mtazamo wa binadamu, aliwawakilisha wanadamu ambao Mungu alitaka kuokoa kwa kuwa na ushuhuda wa kipekee kwa Mungu mbele ya shetani na watu wa ulimwengu. Alitimiza wajibu ambao ulistahili kutimizwa na kiumbe wa Mungu na kuweka mfano halisi wa kuigwa na kutenda kama kielelezo kwa wale wote ambao Mungu angependa kuwaokoa, akiruhusu watu kuona kwamba inawezekana kabisa kushinda shetani kwa kumtegemea Mungu. Nayo thamani yake kwa Mungu ilikuwa gani? Kwa Mungu, Thamani ya maisha ya Ayubu ilikuwa ndani ya uwezo wake wa kumcha Mungu, kumwabudu Mungu, kutolea ushuhuda vitendo vya Mungu na kusifu vitendo vya Mungu, kumpa Mungu tulizo na kitu cha kufurahia. Kwa Mungu, thamani ya maisha ya Ayubu ilikuwa pia kwa namna ambavyo kabla ya kifo chake Ayubu alipitia majaribio na kushinda Shetani na akawa na ushuhuda wa kipekee kwa Mungu mbele ya Shetani na watu wa ulimwengu, akimtukuza Mungu miongoni mwa wanadamu, akiutuliza moyo wa Mungu na kuruhusu moyo wa Mungu wenye hamu kuyaona matokeo na kuliona tumaini. Ushuhuda wake uliweka mfano wa kufuatwa kutokana na uwezo wake wa kusimama imara katika ushuhuda wa Mungu na kuweza kumwaibisha Shetani kwa niaba ya Mungu katika kazi ya Mungu ya kuwasimamia wanadamu. Je, hii si thamani ya maisha ya Ayubu? Ayubu alileta tulizo kwa moyo wa Mungu, alimpa Mungu kionjo cha furaha ya kutukuzwa na akaanzisha mwanzo mzuri kwa mpango wa usimamizi wa Mungu. Na kuanzia hapo kwenda mbele, jina la Ayubu likawa ishara ya utukuzaji wa Mungu na ishara ya kushinda kwa wanadamu dhidi ya Shetani. Kile Ayubu aliishi kwa kudhihirisha wakati wa maisha yake na ushindi wake wa kipekee dhidi ya Shetani, milele utabakia ukifurahiwa mno na Mungu na utimilifu wake, unyofu na hali yake ya kumcha Mungu itaheshimiwa na kuigwa na vizazi vitakavyokuja. Milele atafurahiwa mno na Mungu kama johari lisilo na makosa wala dosari, na pia ndivyo alivyo na thamani ya kuthaminiwa sana na binadamu.